Yes, kwenye kamera hizi za JM News TV unaendelea kupata kile kilicho bora kabisa kupitia mikono salama ya Heri Lionga, moja kati wapiga picha bora kweli kweli. Mwalimu MURO, karibu sana JM News TV.
Asante sana Saidi Tuntu, namshukuru Mungu, bado tunaendelea kupambana kwa mioyo ambayo inapaswa kuwa imara kuendelea kuyatimiza yale majukumu na makusudi ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa uhai ni ili tuendelee kupambana nao.
Ndio. Hakika. Ndio. Hakika.
Naam.
Mwalimu MURO, swali langu pendwa ambalo natamani leo kukuuliza, mashabiki, wanachama na baadhi ya wadau wa michezo wanasema ya kwamba Simba wamepata kikundi mchekea, kwa maana aina ya wapinzani ambao wamepangiwa kwenye hatua hii ya makundi.
Yeah. Yeah.
Atamani kujua ni faida zipi za moja kwa moja ambayo Simba watapata kwenye kundi hili, lakini pia ni tahadhari ipi ambayo labda Simba tungewapa kama neno la hakiba kwa upande wao.
Yes Tuntu. Kwenye makundi manne ya timu 16 16,
Ndio.
sio mara zote utaona kila kundi labda likawa linatazamika kama kundi la kifo ama wanasema group of death.
Ndio.
Mara nyingi inakuwa ni lile kundi ambalo lina timu vigogo wote unakuta wamepangana kwenye eneo moja, au labda timu zote zilikuwa labda ni mabingwa kwenye ligi yao, kwa sababu ligi ya mabingwa mara nyingi unakutana na mabingwa kutoka kwenye mataifa yao na unakutana na zile materials ambazo zimekuwa ndo mabingwa hata kwenye michuano husika.
Ndio. Ndio. Hakika, hakika.
Lakini katika makundi manne ya mwaka huu utaona linavyotazamwa nje na mashabiki wa football ambao labda kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa hajaingia deep kuweza kuyachambua kwa undani. Inawezekana labda mtu akiliangalia kundi kwa mfano la Young Africans akasema ni kundi dume kwa sababu ana safari tatu za Afrika Kaskazini, kwa maana Jeunesse Sportive, JS Kabylie, kwa maana ya Force Armee Royale, kwa maana ya FA ya Rabat ama FAR Rabat, lakini Ahli Cairo.
Ndio. Ndio.
Lakini by the way kuna makundi ambayo ukiyatazama unasema okay, linaonekana ni kama kundi fulani hivi, timu fulani zinaweza zikawa zinaenda tu kiurahisi, lakini sio hivyo, sio rahisi kiasi hicho.
Ndio.
Sasa kwa sababu wewe umeamua tudili na Simba Sports, hatutapoteza muda kuangalia Mamelodi kina Saint Eloi Lupopo kundi lao sio wako na kina Power Dynamo, no thank you.
Ndio. Hakika, hakika.
Tutaangalia kundi la Simba ambalo inawezekana watu wanamuona tu Esperance Sportive de Tunis kama ndio giant pekee, alafu anaiona labda Stade Malien pamoja na Atletico Petroleos de Luanda ya Angola, ama kama ambavyo wanaitwa Petro Atletico, kama vile ni timu fulani tu hivi zitakuja kugawa points.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, sio rahisi hivi. Kwa sababu umesema tuangalie faida na tahadhari.
Na tahadhari.
Mimi niko radhi tuanze kwanza na tahadhari.
Ndio.
Tahadhari ni kwamba ukishakuwa na giant ambaye tayari ameshawahi kuwa bingwa wa michuano ya CAF Champions League, ama timu ambayo DNA yake ile vinasaba damu yao kufika nusu finali, finali kwao huwa sio kesi, tayari ushajua una obstacle, una kiunzi kimojawapo kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kwa vyovyote kutoka kwenye poti ya kwanza ungemkosa Ahali kwenye kundi lako, bado ungempata Esperance.
Ndio. Hakika.
Ungemkosa Esperance angeweza akatua Berkane.
Ndio.
Ungemkosa Berkane angeweza akatua Masandawana, Mamelodi Sundowns, kwa sababu ndio poti 1 ilivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Poti 1 ilikuwa na Mamelodi, Ahali, Esperance, Berkane. Kwa vyovyote vile ilikuwa hukwepi, ilikuwa huna namna, sio?
Ndio. Ndio.
Lakini poti namba 3 pia kuna watu ambao ilikuwa hawakwepeki, sio? Sio kama unanipata vizuri.
Ndio.
Unazungumza kina FAR Rabat alikuwa kwenye poti ya 3, sio?
Ndio. Ndio.
Unazungumza kempu ya kina nani hii? Unazungumza kempu ya kina Atletico Petroleos de Luanda, ilikuwa ni poti ya 3 ipo, si ndio?
Ndio.
Maana yake ni kwamba pamoja na kuwa kuna timu unasema huwezi kuzikwepa kwenye poti 1 kwa sababu wewe ni Simba poti 2, kuna timu pia poti 3 sio mchekea, ndio kina FAR Rabat wako kundi la Yanga, sio?
Ndio. Ndio.
Ndio unazungumza kina Petro Atletico. Sasa Petro Atletico ukimtoa Esperance mwenye vikombe vinne, ndio bingwa mara nyingi zaidi barani Afrika, watatu baada ya Ahli mwenye 12, wa pili wanaofuata wako wawili wamefungana,
Na TP Anglo Mazembe.
Tupisangile Ba Mazembe pamoja na Zamalek, lakini watatu ni Taraji ama wao wanajiita the gold and blood ama blood and gold, kwa sababu nyekundu na ile njano ndio jezi yao.
Ndio.
Ndio maana Taraji Esperance Sportive de Tunis wao wanakamata nafasi ya tatu kwa vikombe vingi.
Ndio. Ndio.
Wengine wenye vikombe vitatu vitatu ambao wako chini Esperance, utaona Wydad ana makombe matatu, Raja Casablanca ana matatu, sio?
Ndio.
Kuna hawa sijui kina Hafia kutoka Guinea, kuna wenye mawili mawili hapa, si ndio? Tofauti tofauti, si ndio? Kuna kina Orlando, kina Mamelodi wenye kombe moja moja, kina ASEC Mimosas wenye kombe moja moja, Pyramids bingwa mwingine mpya ana kombe moja msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Sasa utaona kwenye kundi la Simba timu ambazo zimewahi kunusa ubingwa wowote wa Afrika. Nikisema wowote, maanake ni either Champions League.
Au shirikisho.
Hivi unajua Simba na Atletico Petróleos de Luanda hawapo, ila Stade Malien wapo. Unajua hii
Ndio, kwa bado ngoma ya moto.
2008 2009 Stade Malien kutoka Mali walikuwa mabingwa wa michuano ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Kumbuka hii ndiyo timu ambayo ilituletea wachezaji muhimu na mmoja mpaka leo ni muhimu sana kwenye klabu ya Young Africans, kwa maana golikipa Djigui Diarra alitoka Stade Malien.
Ndio.
Sadio Kanouté alitoka Stade Malien.
Ndio.
Na msimu huu tena ligi kuu ya Tanzania kupitia Young Africans kuna product yao Stade Malien.
Ndio.
Tunamzungumza Lassine Kouma, Young Africans ametoka Stade Malien.
Ndio. Ndio.
Ndiyo timu bora ya mafanikio ya muda wote pale Mali.
Ndio.
Wao wamefungana vikombe 24 24 vya ndani, kwa maana wao Stade Malien na timu moja inaitwa Joliba Athletic Club ama Joliba AC.
Ndio. Joliba
Msimu uliopita walicheza makundi Joliba ya Champions League.
Ndio.
Stade Malien pia alicheza makundi lakini ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona, ili tuseme timu ni mchekea, kwani tunaangalia nini? Unafikiri tunaangalia historia?
Ndio.
Je, tunaangalia ni timu mpya kwenye mashindano ama tunaangalia quality ya timu ama tunaangalia uzoefu wa timu?
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukasema ndiyo ni timu nyepesi kwa sababu unaona quality yako ni kubwa kuliko yake ukilinganisha gharama za pesa ulizotumia kwa wachezaji wako. Lakini wao wakakuambia sisi ni wazito, sio kwa sababu ya gharama za players, ni wazito kwa sababu mashindano tunayafahamu. Hiyo tu inakutosha. Ndio maana ASEC Mimosas kila msimu anakuja na watoto wapya, ila anasumbua. Msimu huu tu ndo kakwama kwa Power Dynamo, hatua za awali, hajaenda makundi. Ndio maana Power Dynamo wako kwenye hatua ya makundi, kwenye kundi la Mamelodi, la kina Saint Eloi Lupopo, sio na kadhalika, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ASEC anakuaga na timu ya kawaida, vijana wanaowapika wenyewe wale kina Karamoko William Sankara, kina Karim Konate, kina Aziz Ki wakati ndo wanapandishwa wanaanza kutengeneza ufalme, kina Pacome Zouzoua, kina Yao Kouassi Attohoula, Anthony Tabita, hawa kina Andre Cyril Kofi, sio mpaka kina Josephat Athabada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio ilikuwa ASEC tu ambayo unaona mbona ni timu fulani ambayo imepoteana, lakini huwa wanayafahamu haya mashindano. Kwa hiyo kwenye ukongwe wa mashindano huwa ni fakta mojawapo.
Ndio.
Ndio maana hata barani Ulaya kuna timu hata kama ikiwa na wachezaji wa kawaida wa gharama za kawaida, as long as ni timu ambayo inarudi kila siku kwenye mashindano, huwa ni mzoefu na ni mwenyeji wa mashindano, huwa sio underdog, sio underdog.
Ndio. Ndio. Hakika. Ndio.
Liverpool hata iwe na wachezaji wa paundi milioni moja moja, as long as washai kuchukua Champions League, as long as ukishapigwa ule wimbo wa Tony Britain mwaka 1992,
Ndio. 92.
ile We Are the Champions, wanakuwa watu wengine kwa sababu wanafahamu what it takes, nini kinakuchukua kuwa mzoefu wa mashindano.
Ndio.
Sasa Stade Malien nimeanza nao kwa sababu anaonekana ndio kila mtu anamuona kama ndio underdog wa kundi, of which kwa level ya experience bado ni timu nzito, ni timu ambayo inakuja na kutoka kila msimu.
Ndio. Ndio.
Akikosa kundi la shirikisho ataenda Champions League, akikosa kundi la Champions League atakuja shirikisho.
Ndio. Ndio.
Ikitokea amepotea, hatumiagi misimu zaidi ya mitatu minne, anapotea mazima, never.
Ndio.
Sababu Mali timu zinazojirudia ni zile zile, brother.
Ndio.
Leo ukimkosa Joliba Athletic Club AC, utamkuta AS Real de Bamako ambaye aliwahi kuwa kundi moja na Yanga.
Ndio.
Msimu Yanga anacheza fainali ya shirikisho, kwenye kundi alikuwa na TP Mazembe, US Monastir ya Tunisia, Real Bamako.
Ndio.
Kwa hiyo ukimkosa Real Bamako utamkuta Joliba, Utamkuta Stade Malien.
Mm.
Sasa kama hao ndo wanashiriki mara kwa mara na mara nyingi wanakuja makundi, sio timu ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo Stade Malien tayari tahadhari ya kwanza inawezekana watu wanakuambia, kuna watu unakutana nao, brother MURO, mwanangu MURO, sita tunachukua kwa Stade Malien. Naambia jamani, football haiko hivyo.
Mm.
Kumbuka timu inasafiri.
Mm.
Simba itatoka, itaunga ndege, itakwenda, itaenda Afrika Magharibi, itaingia kwenye hali ya hewa ya Mali, itaenda kwenye training, utachezwa mchezo 90 zitimie, au si?
Mm. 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 Ndio.
Kuna wakati Simba leo kuwa kundi moja la shirikisho na Berkane na ASEC na Gendarmerie.
Mm. Ndio. Mm.
Unakumbuka mechi ya US Gendarmerie National, ile timu ya Victoriana Adebayor, Simba si ilikuwa dume na ikiwa imetoka msimu wa nyuma yake kuongoza kundi lenye Ahali, Vita na El Merreikh.
Mm. Ndio. Ilikuwa Simba. Mm.
Simba alitoa sare ya 1-1.
Ndio.
Tena Morrison anafunga bao usiku la kichwa, ilikuwa kona kama unakumbuka vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hiyo tu ni kuonyesha kwamba si rahisi hivyo.
Nakumbuka vizuri.
Msimu uliopita kombe la shirikisho Simba kafika fainali, amekwenda away mechi hizi.
Tatu.
Kuna timu nikikwambia hazina hata hadhi ya Stade Malien, unaweza ukaona kama ni nafanya masiara.
Ndio.
Wale Bravos do Maquis ya Angola hawana hata hadhi ya Stade Malien.
Mm. Mm.
Stade Malien ni kubwa kuliko Bravos do Maquis kwa kila kitu, kwa ushiriki wao barani Afrika, tayari wameshakuwa bingwa 2008 na 9, vizazi vyao vinapokuja time after time.
Hakika. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe angalia tu Diarra, Kanuti, Lassine Kouma na kadhalika.
Mm. Mm.
Achana na ambao wamekwenda Ufaransa na Ubelgiji kutafuta malisho yao.
Ndio. Mm. Ndio.
Sio timu nyepesi.
Ndio.
Kwa sasa kama Simba msimu uliopita amekwenda Angola na alisare tena kwa kusawazisha bao kupitia kwa nani? Alifunga bao huyu bwana striker aliyeondoka Ateba.
Huyu Ateba. Mm.
Leonel Christian Ateba Mbida ndo alisawazisha bao.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa Constantinois ama Constanta, CS Constantine wao wanaitamka.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Simba alikwenda akapoteza, alishinda tu dhidi ya Sfaxien ya kina Musa Balakonte.
Mm.
Kwa hiyo si kama unaipata hiyo trendi ya aina ya timu ambazo watu wanazichukulia tu ni kawaida, lakini zinahitajika kuchezwa kwa tahadhari.
Mm. Hakika.
Namna Simba atakapokwenda kumface Esperance Sportive de Tunis, inawezekana maandalizi yakawa mara 400, lakini Stade Malien inawezekana kwa mawazo ya watu ya kawaida maandalizi yakawa ya kawaida, lakini kwa players na coach wanaichukulia game kwenye uzani ule ule, sababu ni 90 minutes hizo.
Mm. Ndio. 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 Mm.
Ukimwona mjomba kaingia hatua ya makundi ya CAF, ujue huko chini hajapita kiwepesi wepesi.
Ndio. Kiwe pesi wepesi.
Tunakuja kwa Petro Atletico ambaye kwangu mimi ndio naona ndio obstacle namba 1 kwa Simba.
Ndio.
Hiyo ndio kiunzi namba 1, kwa sababu hizi timu za Port 1 ni kama unakuwa unaweka tiki kama SI unit, unajua kabisa mass ni kilogram, weight ni newton,
Mm. Ndio. Mm. Gravity ni 10 au 9.8.
8, you understand?
Sasa hapo ndo najua bwana yule mathematics mlala. Physics hiyo. Mm.
Sasa kwa utaona namtazama Petro Atletico kama miongoni mwa timu za kuchukua tahadhari, kwa sababu
Ndio. Mm.
powerhouse ya soka la Angola, yani kiwanda cha uzalishaji wa vipaji na ubora wa mafanikio ya soka la Angola la ndani ni Petro Atletico, na Angola ni miongoni mwa soka mataifa ambayo soka lao liko mbali katika zile ligi 12 bora barani Afrika.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Although ya kwetu ni ligi namba 5, lakini ligi ya Angola iko top 10 tena, kwa sababu nafikiri ukitoka ya kwetu inafuata ya Tunisia, inafuata ya Angola namba 7.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
You understand? Kwa maana hizi ranki za CAF za misimu mitano mitano, au sio?
Mm. Ndio.
Kulingana na vilabu vimekusanya pointi ngapi kwa kila hatua.
Ndio.
Kwa utaona kama Angola wako kwenye top 10 ya ligi zetu bora, na Angola ni miongoni mwa mataifa yanayofanya vizuri kwenye soka barani Afrika.
Ndio. Mm.
Klabu inayoongoza kwa vikombe nafikiri takriban 34 ni hawa Atletico Petróleos de Luanda wanaomilikiwa na makampuni makubwa ya kitajiri ya mafuta.
Ndio. Ndio.
Angola wanachimba sana mafuta na gesi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni timu ambayo hawana njaa, that's number one.
Mm.
Hawana njaa. Namba 2, ile top layer. Nakumbuka boarding school ilikuwa tunasema kuna top layer.
Mm.
Sosi ukipikwa kama ile nyama ile ya kuchemshwa, unajua pale juu kuna wese ile, bwana niwekee top layer, au sio?
Mm. Mm. Ndio.
Sasa top layer ya ya vipaji vya Angola visipotoka nje ya nchi vikiwa ndani, Madrid yao ama Bayern yao ya kwanza ni pale Petro Atletico.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio unaona kina Eddie Afonso, au sio? Kina Antonio Hossi, au sio?
Ndio.
Kina Kinito, au sio? Kundi la kina Toka Neiro ameondoka sasa, ameenda FAR Rabat msimu uliopita, au sio?
Ndio. Ndio.
Zungumza kina Joe Paciência, si kama unanipata vizuri?
Ndio.
Kundi la kina Gilberto, sawa, akina Vidinho, wale wote ni top standard ambao wanaitwa national team ya Angola.
Ndio. Ndio.
Tena kocha wao ambaye ndo amewakuza wengi ndo kocha wa Young Africans wa sasa, au sio?
Ndio.
Tunamzungumza Pedro Gonçalves.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kama ile ndio powerhouse ya soka la Angola, na ni timu tu misimu mitatu tu iliyopita wametoka kucheza nusu fainali, tena robo wamemuondoa Mamelodi, wamemkazia kwao, wamesare pale South Africa, huku Angola wamempa chuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Nakumbuka ni timu yao ile ya nyakati za misimu kadhaa ya kina Eddie Afonso nyuma tu hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wakati kama misimu mitatu minne, nafikiri kwa ni msimu wa 21 22.
Ndio.
Kwa kama ni timu ambayo mwaka 2022, miaka mitatu kutoka sasa, wamecheza tu hatua nusu finali.
Ndio.
Msimu uliopita walizuiliwa, kama unakumbuka.
Ndio. Nakumbuka.
Manyema nafikiri waliwakazia, hawakuweza kuendelea, wakabakia kwenye hatua za awali.
Ndio. Ndio.
Lakini msimu wa nyuma walicheza na ndo ilikuwa timu bora kwenye kujilinda, haikufungwa bao lolote kwenye hatua ya makundi.
Walitengeneza rekodi hiyo.
Walikuja wakaruhusu bao wakati wamecheza na Mazembe robo finali. Mazembe ndo anakwenda zake nusu, ndo aliwafunga pale bao tena pale pale Angola.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio timu nyepesi, ni timu yenye uwekezaji mkubwa, ni timu ambayo ndiyo giant ya soka la Angola. Karibia vikombe vyote vya ndani yeye ndo top. Ubingwa wa ligi wa kihistoria vikombe 34 ndio yeye. Afrika binafsi ukiniambia huku COSAFA, Baraza la Vyama vya Soka vya Kusini mwa Afrika.
Ndio.
Kusini tunamaanisha sisi Tanzania tuko mashariki, ambao mashariki na kati tunasema CECAFA.
Ndio.
COSAFA maana yake Malawi, Mozambiki, Msumbiji pale, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Namibia, Eswatini wanapotoka Nsingizini Hotspur. Unazungumza Lesotho, sawa, pamoja na Afrika Kusini na Angola yenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiniambia timu tatu ngumu kuzifesi, ya kwanza nitakwambia ni Mamelodi, au si?
Ndio. Ndio.
Ya pili nitakwambia ni Orlando Pirates.
Ndio.
Ya tatu nitakwambia ni Petro Atletico.
Petro Atletico.
Kwa hiyo ukisema unakwenda kufesi miongoni mwa timu nzito kwa ukanda wa kusini mwa Afrika, hizo nazitaja kwa sababu miaka mitatu hii iliyopita kila mmoja kacheza nusu.
Ndio. Ndio.
Mamelodi kacheza fainali msimu uliopita, Orlando kacheza nusu msimu uliopita, msimu nyuma yake kacheza nusu fainali huyo Petro Atletico.
Ndio. Ndio. Petro Atletico.
Kwa hapa ndipo ambapo tahadhari ya kwanza.
Ndio.
Lakini faida sasa ni kwamba Simba ana rekodi ambayo hapendi kuichafua wala asingetaka kuichafua, na tutapaswa tumwambie asiichafue.
Ndio.
Simba mara zote alizocheza hatua ya makundi hajawahi kuishia makundi, hana historia ya kuishia makundi, huwa ni anakwenda mpaka robo.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hichi kizingiti cha Petro Atletico mimi namuona hivyo, kwa sababu kwa Esperance anaweza aka set standard ya kupata pointi zote 9 nyumbani kwake na hamna mtu atamsumbua.
Ndio.
Anaweza akamfunga Simba pale Tunisia.
Wana huo ubora.
Ndo magiant wa Tunisia, sababu ukizungumza timu bora ya muda wote ya Tunisia ndo wale wanaofuata pale Tunisia ni Club Africain mwenye vikombe 13.
Ndio. Club Africain. Ndio.
Kwa hiyo utasema ambao Esperance ana vikombe 34 vya nyumbani.
Ndio.
Wale Petro Atletico ni 19. Kwa hiyo utaona kwa Esperance akiamua kupata matokeo dhidi ya Stade Malien kauma meno, wale kina Yan Sasse, akina Rodrigo Rodriguez, kiungo Mnigeria yule wa Esperance anaitwa Onuche Ogbelu, goalkeeper Amanala Mamish, akina Beshir Ben Said, Mohamed Tugai center back, wakiamua kupata matokeo pale nyumbani wanaimba na watu na wanaimba wanasikika.
Ndio.
Lakini hawa Petro Atletico, Stade Malien, bado kwangu mimi kwenye uzani simdogoshi Stade Malien, lakini Petro Atletico ni timu sumbufu kweli kweli popote kwake.
Ndio. Ndio.
Uwanja wa Novemba 11
Na unajaa kule.
Novemba 11.
Unatapika kweli kweli uwanja ule.
Na Angola kwa sababu wanatumia lugha ya Kireno wanasema Onju de Novembro.
Ndio. Onze de Novembre.
Wanaandika Onze de Novembro, lakini inapotamkwa ni Onju
Onze maana yake ni 11 kwa Kifaransa.
11. Sasa hata wao wanatumia Kireno lakini ndio Onju de Novembro. Ni sio uwanja mwepesi sana pale.
Ndio.
Na Simba uzuri amepita pale msimu uliopita hatua ya makundi. Alikwenda kucheza dhidi ya Bravos do Maquis.
Ndio.
Misimu miwili nyuma alipita tena pale. Alicheza na Clube Desportivo Primeiro de Agosto. Timu ngumu kabisa, wapinzani wa hawa Petro Atletico. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya mazingira Simba, nikisema faida ni kwamba mazingira ya timu kadhaa Simba ameyafikia na ameyatumikia.
Ndio. Ndio.
Pale Esperance Tunisia msimu uliopita Simba alikwenda kucheza na Club Sportif Sfaxien ya kina Musa Balakonte.
Ndio.
Pale Angola msimu uliopita Simba alikwenda kucheza na Bravos do Maquis.
Ndio.
Kwa maana ya hali ya mazingira, logistics, taratibu, tutafanyaje, tunawahi lini, tunatoka tufike, miezi gani inakuwa hatari, nani ambaye anaweza kutusaidia ujasusi wa kuzifahamu hizi timu live.
Ndio.
Hiyo inawezekana hizo nchi mbili. Lakini Mali, Simba mara ya mwisho alienda Mali lini? Ni siku nyingi sana. Inawezekana Simba Afrika Magharibi, mataifa ambayo amekanyaga mara kwa mara ni Ivory Coast kwa sababu amekutana sana na ASEC Mimosas, au sio?
Ndio.
Hapa Niger ambaye amekwenda sana kucheza na hawa wanaitwa tunawazungumza US Gendarmerie National, lakini tunazungumza Simba dhidi ya nani hapa hivi karibuni amekwenda kucheza Afrika Magharibi, kama unakumbuka vizuri, Nigeria alikwenda kucheza juzi kati hapa na FC Plateau kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Simba anavuka, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo utaona kwa ukanda wa Afrika Magharibi Simba haendi mara kwa mara, yeye ni Afrika Kaskazini hapa ukanda wa COSAFA, lakini hiyo ni faida aliyokuwa nayo. Lakini faida kubwa zaidi ni kwamba at least unaiona ni timu ambayo imekuwa ikifaidika na zile pointi za uwanja wa nyumbani, na wao bado hawajabadilisha misimamo yao, bado wanabaki Benjamin Mkapa na wana ile kauli mbiu yao kwa Mkapa hautoki mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana wakaikomalia hiyo.
Ndio.
Kitoa mechi ya Esperance Sportive de Tunis, nafikiria mpinzani hatari ambao Simba wanapaswa kwenda naye kwa discipline ya juu na wamweke kwenye daraja hilo hilo la Esperance, japokuwa hawajawahi kuona, hawajawahi kuchukua ubingwa wowote wale, sio Champions League, sio shirikisho, hawa Petro Atletico, lakini ni top top club.
Ndio. Ndio. Mwalimu MURO, umemwelezea vizuri kabisa Simba kwa maana ya sehemu gani ambapo ana faida, lakini pia ni sehemu gani ambayo anapaswa kuchukua tahadhari. Kutokea hapa sina la ziada, mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Nawe pia Saidi Tuntu, tuendelee kutimiza yale ambayo ni makusudi ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana.